Kristo anakuita wende mbio, usichelewe. Macho yako huye ya inue kwake Yesu aja upesi. Mkristo, Bwana anakuita wende mbio, usichelewe. Macho yako yainue, kwani Yesu yuaja upesi.
Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako, Yesu Mwokozi mwema. Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako, Yesu Mwokozi mwema.
Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, na ni wasana wakati mzuri tena, tungeomba mtusaidie masikio yenu japo kwa dakika mbili tatu, tuzungumzie hili swala ambalo linaendelea. Tunajua fika kwamba ndani watu ni wengi, kwa sababu hiyo tunatamani kwa hali yoyote yeyote asikie lolote ambalo linaloendelea. Mtatulia radhi kama tutakuwa tumewasumbua kwa vyovyote vile, lakini tungetamani kwa sababu wote ni picha na sura ya Mungu. Kwa sababu hiyo tungekusudia popote pale utakapokuwa tuweze japo kufahamu mambo madogo kwa habari ya Mungu na habari ya maisha yetu. Najua tuko hapa wote, tuko kwenye mazishi ya ndugu ambaye ametuacha, na siku zote napendaga kukumbusha watu ya kwamba linalomkuta mwenzako linaweza pia likakukuta na wewe. Kwa sababu hiyo tu ni watu ambao tutakuwa tunafikiria kwamba hili kama lilimkuta huyu kwa picha na sura hii, inakuwaje angekuwa mimi? Mwisho wa siku maisha ya mwanadamu yana mwisho, na maisha ya mwanadamu yanamhitaji Mungu sana. Hivyo basi niombe sana mnitegee sikio japo kwa dakika hizi kadhaa tu. Nataka niongee kwa habari ya una tumaini gani kwenye maisha yako. Tumaini lako na chaguo lako linatokana na nini unachoishi na nini unachotenda. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi kubwa ya kuniokoa mimi mnaniona mbele yenu leo. Baadhi yenu mnaweza mkuwa mnanifahamu vizuri na wengine labda mnifahamu vizuri, lakini mimi bado si mzee, ni kijana kama nyie ambaye nina kila haki ya kufanya lolote. Lakini asante Mungu aliyetubadilisha kwa sababu ya matukio kadha wa kadha ambayo yalitukuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa sababu hiyo nataka niongee kwa habari ya mwanadamu tunaishi leo na baadaye tunakwenda kuhukumiwa kwa ajili ya maisha na njia zetu. Nataka nigusie pointi kwa sababu bado vijana wengi tuko hapa. Nataka niulize swali hivi. Tuwe ni wanadamu ambao kwa kila litakalokuwa linatukuta tuwe tunajiuliza kwa nini yanatukuta vijana tu. Tuna mama zetu wanaendesha gari, kuna mama zetu wako hapa Marekani, lakini kwa nini matukio mengi kama haya ya kuuliwa na kufa, ajali yanatokea kwa vijana tu, haswa wenye umri wa miaka 18 kwenda 45? Kwa nini yanatukuta sisi tu? Ndio maana nataka niongee kwamba vijana tufike mahali tujiulize maswali kwamba kwa nini yanatukuta. Je, ni sisi tu ndio ambao tuna mwili? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Tujiulize kwamba ni sisi tu ambao tuna miili, ni sisi tu ambao tuna miili. Lakini kama sio sisi tu, kwa nini mengi yanawakuta vijana? Leo nataka nizungumzie sababu tatu ambazo zinatufanya vijana tufe vifo ambavyo ni vya haraka na vya kushangaza sana. Naomba nisikilize vizuri sana mtu wa Mungu. Sababu ya kwanza, vijana wengi tunapofika Marekani hapa tunakuwa ni watu ambao tunaishi maisha ambayo sisi tunaishi kwamba ni vema kwetu kuyaishi. Ni vijana ambao hata ukitizama sura ya jirani yako hapo unaona tu anakuwa na miezi mingi sana haendi kanisani.
Vijana wengi tukitoka Afrika tukija Marekani huku, kitu cha kwanza kabisa cha kuachana nacho, kitu cha kwanza kabisa cha hovyo kuwa nacho ni Mungu.
Mungu kabisa.
Na katika dunia hii ukiamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ama kuishi tofauti na kile ambacho Mungu alichokuambia uishi, mara moja unakuwa unafungua mlango wa adui kukupiga. Kwa sababu hiyo, nataka niambie kwamba kwa kadri tutakavyozidi kuzisogelea dhambi na kutoka kwenda mbali na Mungu, ndivyo tunavyozidi kusogeza hatari nyingi kusogea kwenye maisha yetu. Mimi unaniona hapa, tizama vizuri mkono wangu huu. Huu mkono wangu huu, hii hapa ni ajali iliyowahi kunitokea. Na hii ajali yenyewe niwaambie tu kwa uchache sana, ni ajali ambayo nilipokea simu kutoka nyumbani, nikaambiwa ni watu wa nyumbani walikuwa wanatengeneza. Lakini mpaka hapo sijamlaumu shetani, sijalaumu watu wa nyumbani, nimejilaumu mimi. Kwa sababu mwisho wa siku anayetakiwa kulaumiwa baada ya kupigwa ni ambaye alipigwa. Kwa nini? Kwa sababu alifungua mlango. Ukifungua mlango, adui anaingia moja kwa moja na anakupiga. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya vijana wengi kufa jinsi tunavyokufa Marekani huku, moja ni kwa sababu tunamkataa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 sura yake ya 15 inasema, tazama itakuwa utakapokataa kuyafuata maagizo yote ambayo Mungu anakupa, ndipo yatakayokuja laana za kila namna na mapigo ya kila namna, nayo yatakupata. Kwa sababu hiyo, sababu ya kwanza ya vijana kufa jinsi tunavyokufa huku, moja ni kwa sababu tunamwasi Mungu sana, tunaishi maisha ya ovyo sana, tunaishi maisha ya dhambi sana. Sababu ya pili, vijana wengi tunapofika huku Marekani tunaanza kutongoza tongoza wake za watu na mabinti za watu. Yesu asifiwe. Sasa tunapoishi maisha, unatongoza mke wa mtu, unategemea nini? Labda akijua mwenye mke akijua, wewe unategemea nini hapo? Uchawi yupo, shetani hajafa, shetani yupo. Anaweza akamsukumizia mtu kukufanyia lolote. Alimadamu unakuta mambo mengi yanatokea, ajali nyingi zinatokea. Kwa nini dada zetu wengi hawapati ajali? Nao pia wanaendesha magari. Kwa nini kila ajali unakuta ni vijana, vijana wa kiume, vijana wa kiume? Kuna shida gani inayoendelea? Hapa ndio tutajiuliza, kuna mengi tunayakoroga, alafu hatuna Mungu, kwa sababu ukikosa Mungu umekosa ulinzi. Sasa hauna ulinzi, kwa hiyo lolote utakalotupiwa linakupata. Kwa hiyo ni sababu ya pili, vijana wengi na wengine mpaka wanaanza kutongoza wabinti wa Marekani weusi hawa. Mwisho wa siku matukio ndio maana kama haya yanaanza kutokea ni mengi. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza kujichanganya na kujiingiza kwenye maisha ambayo hatukustahili kuyaishi. Na wengine tuko hapa na wengine wako mpaka na manamba na mameseji wataandikiana baadaye. Sasa hiyo inakuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya shetani kuachia mapigo ya kila aina, na tunapigwa kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao tunapenda sana maisha ya kufuatafuata wake na binti za watu. Unatongoza mtoto wa watu, unafikiri ni mimi wa zamani, unamchezea tu alafu unamwacha, unafikiri nini? Sio wote ambao wameokoka. Unapotaka kumchezea mtu hujajua yupo kwenye level gani ya ulimwengu wa roho, atakuja kutoa duniani. Na ukuta vijana siku mbili tunafariki, miezi mitano Marekani tunafariki, miaka kadhaa Marekani tunafariki. Kufa kwenyewe sio dhambi, tatizo ni nini kilichokufanya ufe? Kufa kwenyewe ni kawaida kabisa, kila mwenye mwili atakufa, lakini unakufaje? Unakufaje? Kwa nini tufe vifo vya kuuliwa hivi? Kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna mtu yeyote aliyekunywa bangi ya aina yoyote atakayefika tu na kukuua. Lazima kuwepo na sababu ambayo ilimsumbua kwa muda mrefu sana. Na ninaongea haya kwa sababu najua vijana yanatukuta mengi sana, na kwa sababu yanatukuta mengi sana tunabaki tu kulia, hatujiulizi kwa nini. Wakati mwingine mambo yanapotukuta tuwe ni watu wa kujiuliza swali, kwa nini yanatukuta jinsi yanavyotukuta? Tuna wazee wetu unakuta tu wanakufa na magonjwa ya kawaida kabisa, ila vijana wengi utakuta ajali, wengine utakuta mara amefanya hivi, siku kadhaa amefariki. Unajiuliza, Mungu, kwani sisi tumekuja ili tufe jinsi tunavyokufa? Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba mimi naongea hapa, angekuwa ni mzee wa mahivi na kipara, mngesema mzee maisha hayo yameshaisha, ila na mimi pia ni kijana kama nyie. Mkitizama hapa ninaweza pia nikaishi maisha ya ovyo kama nyie. Kwa hiyo jambo kubwa lingine ni kwamba tunaishi maisha ya ovyo sana. Jambo la tatu, wengi tunatoka Afrika tukiwa na madeni ya watu. Wengi tunatoka Afrika tukiwa na ahadi ambazo tuliahidi kwa Mungu au kwa shetani. Sasa unapoenda kinyume na ahadi uliyoweka unajiingiza kwenye hatari. Kuna ambao tulikuja tunachukua madeni ya watu, kufika huko tuna block hata ambao tulichukua deni zao. Unategemea nini? Unapokuwa na deni ya mtu, anapoamua kukufanyia lolote litakupata. Kwa nini? Kwa sababu hauna ulinzi wa kutosha.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hauna ulinzi wa kutosha. Sasa basi nataka nikwambie, maisha yoyote ya dhambi ambayo tutakayoishi hapa itakuwa ni chanzo na chambo kikubwa cha kutuingiza sisi vijana kwenye hatari. Mimi ningekufa mwaka 2019 mwezi wa 4 tarehe 27. Ningekufa hapo. Na nyuma ya hapo nilikutana na matukio mengi sana ambayo baadaye nilipokuja kutulia, miaka mingi naenda, hakuna cha ajali, hakuna cha nini kutokea. Lakini kwa nini? Kwa sababu yapo maisha ambayo yalikuwa yananipelekea niwe nakutana na ambayo nilikuwa nakutana nayo. Watu wa Mungu, hata kama tuko kwenye nchi za ugeni, bado tuna uhitaji na Mungu sana. Sisi hatujaja huku kuzika, hamna. Tumekuja huku, baba zetu wametuleta huku ili waone wajukuu wao na waone tunaendelea kuwa na kuishi sana. Lakini kwa kadri tunavyozidi kujichanganya, kwa kadri tunavyozidi kujivuruga, ndivyo mapigo mengi yanavyozidi kutujia. Ndivyo mapigo mengi yanavyozidi kutujia. Kwa sababu hiyo, angalia maisha yako, unakiishi nini? Kufa kumeandikwa, lakini utakufaje? Kufa kumeandikwa, lakini ufe kifo kinachoeleweka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, naomba nikwambie kwamba maisha yoyote ya dhambi, haijalishi yanakufurahisha kiasi gani, ukiangalia pembeni unakuta kuna watu ambao wanafikiria mpaka hapa, wanafikiria kwenda kufanya mabaya mengine, wanafikiria wana apartment zingine na mabinti wengine, waende wafanye umalaya mwingine, waende walewe mlevi mwingine. Lakini nataka nikwambie kwa wakati huu, huyo ambaye tunakwenda kuzika alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Kwa sababu hiyo, fikiria sana, ingekuwaje angekuwa wewe? Angekuwa wewe kwa mfano, ungekwenda wapi? Angekuwa wewe kwa mfano, kama vile mfano udongo useme upasuke hapa sasa, udongo upasuke sasa hivi, wewe unakwenda wapi? Mwisho wa siku maisha ya mwanadamu yanahitaji na Mungu sana. Na nimejifundisha jambo kubwa sana kuhusiana na vijana wengi. Inaonekana kwamba tulikuwa tunawatii wazazi wetu tulipokuwa hatuna kitu Afrika. Leo ni madamu una kagari kako ambapo sijui mnunua elfu ngapi, 25,000 na ngapi, unajiona kwamba ndio umeweza kila kitu. Lakini maisha sio vitu ulivyo navyo. Maisha ni wewe una ufahamu gani kwa ajili ya Mungu. Hakuna atakayeishi milele chini ya hili jua, na wote tuna uhitaji na Mungu. Hata kama leo tunazungumza haya kwenye mazingira na maeneo kama haya, inaonekana kwamba hatufanyi lolote, ni kama vile labda hakuna la maana ambayo tunafanya, lakini maisha ya mwanadamu yana uhitaji na Mungu sana, yana uhitaji na Mungu sana. Na nimalize kwa kuongea kabla sijampa mtumishi wa Mungu hapa, niseme hivi kwamba wakati wowote watu walipokutwa na tatizo, kwa mujibu wa Biblia, njia inayotumika kutatua tatizo sio kulalamika. Njia inayotumika kutatua tatizo ni watu kutubu na kuacha kuishi maisha mabaya. Nimeongea kwenye mtandao wangu wa YouTube nikasema hivi, kama vijana tunapenda tusiwe tunakufa namna tunavyokufa, jambo la kwanza inatakiwa tubadilishe aina ya maisha tunayoishi. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunatakiwa tubadilishe mfumo wa maisha tunaoishi. Maisha ya dhambi tunayoishi ni moja kati ya chambo kinachovuta kifo mapema kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tukitaka mambo yasitukuti mengi, natamani sana nione vijana tunabadilika. Maisha ya ulevi tunayojitia ndani yake sio maisha mazuri. Ndio maana tumeongea mara kadhaa. Nani unamjua alikufa kifo cha ovyo ambaye alikuwa ameokoka? Nani unamjua? Nataka niongee hivi, maisha yetu sisi yana uhitaji na Mungu. Kwa hiyo tunapotaka haya matukio yote yatuepuke, sio kulalamika, sio kusema oh, Marekani weusi wanatuua, oh, Marekani weusi wanatuonea, Marekani wanatuonea. Jambo la kwanza lazima ujue umekosea wapi. Kitabu cha Ufunuo kinasema kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuondoa tatizo ni kutubu. Anaandika katika Zaburi ya 103 na mstari wa 3 anasema kwamba akusamehe maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kwa hiyo dawa ya watu kupona ni kutubu kwanza. Sasa sisi leo tunakaa tu kulalamika, oh, tutakwenda kokote, tutafanya hivi. Bado sio suluhisho. Suluhisho ni kuwashauri wazee tuliokuja na nyie, mwashauri vijana, mwambie haya maisha yana hatari hapa na pale, haya maisha yana hatari hapa na pale. Tunapobadilika tunakuwa ni watu ambao mara nyingi tunaonekana nyumbani, hatuonekani kwenye maeneo ya hatari, na hapo utajikuta tunakuwa na usalama sana. Lakini tulalamike. Baada ya kulalamika, tuende tena kwenye maeneo yale yale. Kuzini bado, kulewa bado, bado tutaendelea kufa. Nani anajua kwamba ajali nyingi zimesababishwa na pombe?
Nani amejua ajali nyingi zimesababishwa na mtu kwa sababu alikuwa anaongea kwenye simu. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ya kuwa nayo makini, lakini hatutaki kubadilika. Unajua kwa Mungu kukuponya kunahitaji kanuni. Kwa Mungu kuponya kunahitaji kanuni sana, wala kuhitaji tu kulalamika lalamika, hamna, kunahitaji kanuni. Nitarudi tena, ngoja mtumishi wa Mungu hapa. Karibu mtumishi, uongee lolote, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakuja tu kuzungumza maneno mawili matatu. Nakuja kukwambia kama baada ya haya maisha kuna mengine maisha. Usijione unaishi vizuri leo uzanie vitakuwa hivyo milele. Na huyo ambaye tumemzika alikuwa mtu kama sisi. Amene.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ajiangalie na ajichunguze jinsi unavyotembea na Mungu.
Ndio.
Wakati tulikuwa Afrika tulikuwa tunasema wakati tutafika Marekani tutamtumikia Mungu sana.
Amen.
Lakini wakati tulifika huku tumemsahau Mungu.
Ndio.
Wengine hawaingii hata kanisani tena, wengine hawaombi tena, wengine ni makampani tu ndio tunabakilia.
Kweli. Ndio. Ndio.
Lakini siku moja kumbuka utatoka ndani ya dunia.
Amen.
Kumbuka kwamba miaka unayoishi ambayo unamaliza unaijua, lakini ambayo iko nyuma yako huijui.
Kweli.
Miaka yako ni ya kidogo sana. Miaka yenyewe tuko nayo hapa chini ya jua ni kama mfuke, ni kama maua.
Ndio.
Nyuma ya haya maisha tunakwenda katika hukumu.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Ndio.
Baada ya haya maisha ni hukumu.
Ndio.
Nyuma ya kifo ni hukumu.
Ndio.
Utakwenda kuulizwa jinsi ulivyotumika hapa duniani.
Amen.
Huyu muda mfupi ambao Mungu anakupa hapa duniani ni muda wa kutubu na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Ungali unampenda Yesu Kristo kama jinsi ulikuwa unampenda Afrika.
Ndio.
Ungali unatumikia Mungu jinsi ulikuwa unamtumikia Afrika. Kumbuka kama na hapa kuko makaburi, na ndio maana tunaenda zika huyu ndugu yetu.
Amen.
Kumbuka siku yako ikifika, wewe utakuwa mgeni wa nani?
Ndio.
Uko na msahabu Mungu, unajisababisha Mungu, lakini kumbuka siku moja utakufa.
Amen.
Na siku utakufa, macho ya watu iko na kudanganya saa hizi, utaenda we peke yako.
Ndio.
Kama jinsi tunavyoenda kumzika ndugu yetu saa hii, tuko wengi, umati wa watu hapa.
Ndio.
Lakini atakapofika huko sote tutamwacha huko na tutarudia.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na tangu hiyo siku alikufa tulimuacha, alikuwa huko ndani ya friji yeye peke yake.
Kweli.
Na saa hizi kwenye alienda iko yeye peke yake.
Ndio.
Na wakati atakuwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu ni peke yake.
Kweli kweli kweli.
Haya yote iko natudanganya ni macho ya watu.
Ndio.
Macho ya watu na kutuma, unajibadilisha muonekano wako wa nje. Mungu alikutuma duniani ukiwa mweusi, leo ulishakuwa mzungu juu uko unatumikia pesa za mingi.
Amen, amen, amen.
Leo wanaume baba wanasukiwa mameshe kuvichwa hapa. Ukikufa na hizo meshe, mtoto wa Mungu, utaulizwa. Ulikuja duniani ukiwa mweusi, lakini leo ulishakuwa mzungu.
Ndio.
Lakini shauri nakwambia, muamini kwanza Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mupe Yesu maisha. Dolari haiko kitu. Tuko tunavitumikia lakini tunaviacha. Huyu mwenye alikufa alikuwa na akaunti yake. Amene.
Amen, amen, amen.
Anaacha watoto yake, anaacha bibi, na mimi nasikia amejifungua nyuma yake kukufa. Maisha yenye tuko tunaishi kudunia tulikuya kutembea. Amene.
Amen, amen.
Tulikuja tembea duniani watu ya Mungu.
Ndio.
Hapana kumsahau Mungu.
Ndio.
Ukimsahau Mungu uko na jizarau wewe peke, maisha yako unaipoteza. Amene.
Amen, amen.
Mungu usizoee Mungu. Usizoee kwenda kukanisa tu kwenda ya mfano, lakini badilisha maisha yako, umupe Yesu aingie atawale ndani ya maisha yako. Amene.
Amen, amen, amen.
Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Usipimanishe venye uko unapata mdunia na Mungu. Amene.
Amen.
Venye uko unapata vyote ulivikutaka na utaviacha. Mungu akusaidie sana.
Amen, amen, amen.
Dunia hii tuliikutaka na tutaiacha, na mfano tuko tunaionea kwa huyu mwenye ameenda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu.
Ndio.
Ufunguke macho.
Ndio.
Hapa niko naona watu wanakunywa mapombe hapa, kuko wanatuongoza hapa.
Ndio.
Nini kilichofanyika tu hapa fundisha kusema mwenzetu leo ameenda wapi? Amene.
Amen.
Uwaze mwenzako ameenda wapi? Na kwa siku yangu na mimi nitaenda wapi?
Ndio, ndio.
Tengeneza maisha yako ngali mapema.
Ndio.
Tengeneza kabla siku yako haijafika ya kufa.
Ndio.
Utaulizwa wewe peke yako, utasimama.
Mesha kukichwa, unajifanya mzungu, unajifanya makucha, unatia makope.
Amen.
Vile vyote ni dhambi.
Amen.
Kufanana utaingia mbinguni.
Ndio.
Hata kama uko unatumikia Mungu, Mungu hawezi kukujali vyovyote.
Amen.
Mungu anataka roho yako itakasike, takasika ndani na nje. Na kama mchungaji wako atakwambia kama ni dhambi, jua hana mbingu ya kukuweka ndani.
Ndio.
Mchungaji wako hana mbingu ya kukuweka. Mchungaji wangu mimi ananiambia vile vyote haviko dhambi, lakini mimi nakwambia leo ni dhambi.
Amen, amen, amen.
Mungu anataka kisulikiaka kudunia na njoo kisi utoke.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atutie nguvu, tumutumikie tungali hapa chini ya jua.
Amen, amen.
Nakumbuka tu kama maisha yako ni mafupi, siku moja utaulizwa usipotubu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tubu ingali mapema. Mungu anakupatia muda, mpaka kamuda ambako Mungu anakuachia ni juu tu utubu.
Amen.
Ona watu kisibiko wanakufa bila kugonjwa. Siku yako ikafika utakuwa wapi? Amen.
Amen, amen.
Siku yako ikafika, mtu wa Mungu, utakuwa wapi? Kwa hiyo Mungu akupe kujitambua, sababu maisha yetu ni mafupi sana hapa chini ya jua, mtu wa Mungu.
Amen, amen.
Kwa hiyo barikiwe sana. Kama utajitambua utakuwa umejaliwa neema, na usipojitambua, Mungu ni tajiri, uko na watu wengi uko naokoka katika ulimwenguni pote. Na kitu kia mwisho kamera kuambia, Yesu anarudi.
Amen.
Yesu anakuja, watu ya Mungu. Parapanda iko karibu kulia. Tubu ingali mapema, tubu tubu. Na kabla parapanda yalia, kifo kinakuja.
Amen, amen.
Kifo kinakuja, watu ya Mungu, kifo kifo.
Ndio.
Leo ni huyu ndio tunaenda zika, lakini kesho ni wewe.
Ndio.
Mungu akusaidie ubadilike ngali mapema kabla siku yako haijafika ya kukufa.
Amen. Amen.
Leo tunazika, kesho tutazika mwingine.
Kweli.
Na kisi siku zinaendelea, kisi watu wanataanza kufa kufa sana.
Ndio.
Shetani iko na iba watu.
Ndio.
Kwa hiyo usipotubu utaangamia. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yesu ndio njia, kweli na uzima.
Amen.
Akusaidie sana mtu wa Mungu. Wengine viko wanatumbanisha madawa Afrika ya kumaliza watu.
Ndio. Ndio.
Jua uko na Mungu wa watu, lakini na wewe utakufa. Acha kutumbanisha madawa Afrika ya mabulozi wairizi.
Ndio.
Utumwile yote ni dhambi, bila kutubu utaangamia watu.
Amen.
Unafanya moyo kuwa mgumu, lakini fungua roho yako ili Yesu aweze kuingia siku ya leo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.
Amen. Basi tupate wimbo huu.
Naona wakubwa
Dhambi,
wenye
Haleluya.
dhambi naua,
dhambi,
dhambi naua, dhambi, dhambi naua, dhambi, dhambi naua, dhambi, dhambi au sifuri,
ndevu nzuri, dhambi, wana banane namba moja,
dhambi naua, dhambi, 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 dhambi naua,
kizungu, kizungu, cheka kizungu, kizungu, aliye mijini, sokoni, mteja chagui, waliokata tamaa,
dhambi naua, dhambi, dhambi naua, dhambi.
wanaopenda kuishi kichwa kigumu.
Anasema kwamba dhambi inaua hata kama unapenda bado kuishi. Wakati tunamaliza, tunataka kwenda kupiga wimbo wa mwisho. Nataka niongee kwamba dunia haina rafiki.
Taokoka.
Dunia haina rafiki. Ninaposema kwamba dunia haina rafiki, nina maana kwamba ndugu yako huyo huyo uliye naye hapo karibu, mke wako huyo huyo uliye naye hapo, mume wako huyo huyo uliye naye hapo, ndio ambaye atakusindikiza na hata anakuwekea kaliua, anakuambia rest in peace.
Kwamba wewe rest in peace na mimi ninaenda in peace. Kwa hiyo nataka niongee hivi kwamba dunia haina rafiki. Yaani mtu yeyote asikudanganye, hata mama yako mzazi asikudanganye kwamba dunia hii ninakwambia haina rafiki. Unaona jirani yako unayemwona hapo atakupeleka, alafu unakwenda naliua, wanaita kwamba eti ua la upendo, anadumbukiza chote. Ndugu, wewe rest in peace na mimi ninaenda in peace. Kwa hiyo sasa jaribu kufikiria maisha yako ukiwa peke yako. Jaribu kufanya maamuzi ya maisha yako ukiwa peke yako. Unajua kuna watu ambao walicheza na hii dunia, mwisho wa siku ikawaumiza. Kuna watu waliishi kwa kupendeza hii dunia kwa kila kitu, kwa kila kitu walijaribu kutenda kila kitu ambacho waliona kwamba kinawafurahisha wao, lakini mwisho wa siku hatunao tena. Nataka niambie kwamba maisha ya mwanadamu ni ya muda mdogo sana. Hata uishi miaka 100, Biblia inasema kwamba mwanadamu ataishi miaka 120 tu, lakini ukweli ni kwamba 40 umeanza kuzeeka, 50 unakufa, 18 unakufa, miaka 10 unakufa, miaka 30 unakufa. Kwa hiyo nataka nikwambie ni vyema sana ujiandae. Ndugu yako uliye naye asikudanganye. Maisha ni ya kwako na maamuzi ni ya kwako. Biblia inasema kwamba tazama, mbele yako nimekuwekea njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Tenda wema ukapate uzima, tenda ubaya ukaende jehanamu. Kwa hiyo anayefanya maamuzi ya wapi aende ni wewe mwenyewe. Naomba leo niishie hapo, na kama kuna yeyote ambaye atataka tuzungumze naye baada ya kipindi hiki, tunapokwenda kupiga wimbo huu wa mwisho, tutaongea kidogo, alafu tutakaribisha yeyote aliye na lolote asogee hapa ili tuweze kuzungumza.
Amen.
Naimba wimbo unaosema Noa fungua mlango tuingie. Huu ni wimbo ambao baba zetu walilia wakati Noa anajaribu kuambia kwa habari ya maisha ambayo hawakutakiwa kuyaishi, lakini wakaendekeza maisha hayo. Mwisho wa siku wakawa ni wanadamu ambao walileta changamoto sana kwenye maisha yao chini ya hili jua. Kwa hiyo sikiliza wimbo huu, na wakati tunapokwenda kumaliza, Mungu wa mbinguni na neema ya Kristo iweze kuwa nao.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mzee mmoja aliwahi toa gumzo
Sikiliza sana maana ya maneno haya ya wimbo huu.
akawa sababu ya watu kushangaa.
Anaongea kwa habari ya Nuhu alivyowaambia watu kwamba acheni njia mbaya kama tunavyowaambia leo hii, lakini watu wakaendelea kudharau na kucheka na kukebei.
Ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea, na kilio chao kilikuwa hivi.
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, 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 fungua mlango tuingie.
Mzee mmoja aliwahi toa gumzo
Sikiliza sana maana ya maneno haya ya wimbo huu.
akawa sababu ya watu kushangaa.
Anaongea kwa habari ya Nuhu alivyowaambia watu kwamba acheni njia mbaya kama tunavyowaambia leo hii, lakini watu wakaendelea kudharau na kucheka na kukebei.
Ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea, na kilio chao kilikuwa hivi.
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, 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 fungua mlango tuingie.
Mzee mmoja aliwahi toa gumzo
Sikiliza sana maana ya maneno haya ya wimbo huu.
akawa sababu ya watu kushangaa.
Anaongea kwa habari ya Nuhu alivyowaambia watu kwamba acheni njia mbaya kama tunavyowaambia leo hii, lakini watu wakaendelea kudharau na kucheka na kukebei.
Ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea, na kilio chao kilikuwa hivi.
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, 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 fungua mlango tuingie.
Mlango tuingie.
Wapo watu wameshawahi kulia, kwa watu waliokutana na hatari walipokuwa wanakaushia maisha ya wokovu na maisha ya uchaji wa Mungu. Ndipo.
Gharika ilipotokea juu ya uso wa nchi, watu walilia, wakaanza kumwita Noa, tafuta wokovu bado wakati upo. Yesu.
Tunapokofana tukikina nyangilo, kama tunacheza mdodo, tunaposema dunia sio muda mrefu itakunjwa kama karatasi, ama unaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kiajali na nguvu zako unaoishi mwilini wako.
Onyesha kabisa huku. Onekana na watu kule kwetu. Mama Jane kwa. Asante baba.
Basi sisi tumemaliza. Kama kuna yeyote ana lolote, tumezungumzia mambo matatu makubwa. Tumesema kwamba moja, sababu inayosababisha vijana wengi tufa ni kwa sababu tukifika kwenye miji hii ya Ulaya tunamsahau Mungu, na hali maadamu umeamua kwenda kinyume na Mungu, wewe amini usiamini, umekubali matatizo yasogee kwenye maisha yako. Wengine wote hapo ukiwaona huwezi ukaamini kwamba wametoka Afrika, lakini wakati mwingine mila na desturi sio ya kuachwa, unatakiwa uishi sawa na yale ambayo Mungu alikusudia uishi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya vijana kabisa kufa sana ni kwa sababu ni watu ambao tunakwenda sana kinyume na Mungu. Nikakuuliza nikakwambia, wewe ujiulize hivi, nani unayemjua alifariki ambaye alikuwa ameokoka? Kwa vifo vyote hivi vya ajali na vingine, nani? Yaani mtajie tu jina lake hapa alafu nikwambie. Lakini sababu ya pili nilikwambia, vijana wengi tunapofika hapa tunaingia kwenye maisha ya vileo, tunaingia kwenye maisha ya kutongoza wake za watu na kutongoza na mabinti wa Marekani weusi, ambayo wengi wetu yanatuhatarisha hayo. Wa Marekani mkichangia naye mwanamke, amini usiamini, wewe kinachokukabili ni kifo. Na madada zenu ambao mlitoka nao Afrika, mmeona kuzini na hao haijatosha, lazima mjiingize kwa wazungu, lazima mjiingize kwa Marekani weusi. Kwa vifo vingi tunavikokota wenyewe. Ile ni la pili. Na sababu ya tatu ambayo nilizungumza ni kwa sababu wengi wetu tulikuja na ahadi ya Afrika, tukasema kwamba sisi tukifika Marekani tutamtumikia Mungu. Wengine wakaja na madeni ya Afrika, kufika huku wakaanza kublock namba za watu. Nikasema sio kila mtu aliyeokoka na sio kila mtu aliye na moyo wa kusamehe. Kuna mtu ukimtendea ubaya anaamua kukutendea ubaya, na alimadamu una deni ya mtu, Mungu hawezi akakulinda. Kwa hiyo ndio maana vijana wengi unakuta nimetembea hapa, ajali imenikuta, nimetembea hapa, mauti imenikuta. Lakini sumako inayokokota mauti ya haraka kwenye maisha yetu ni maisha ya dhambi tunayoyaishi. Vijana tunaomba sana, tunaomba sana.
Unapenda maisha yako na tunatamani tuendelee kukuona. Hivyo badilika kwanza, acha njia mbaya. Kuna mabinti wengine wako hapo hata kwenye misiba wanavaa visuruali vinashika matako, ambao visuruali hivyo wanatembea navyo mbele ya wazazi wao. Kwa hiyo nataka niongee kwamba wakati mwingine mila twende nazo. Wewe ukaja msibani, wewe unavaa kisuruali kinashika matako, alafu unatembea kabisa unajiamini. Unapokuja kwa watu hakikisha unavaa nguo zenye kusitiri. Hapa tumeingia kwenye injili ya mwilini sasa. Unapokuja kwa watu, vaa nguo, sio nguo inashika makalio. Naona mimi nimevaa hivi kwa sababu sitaki kuvaa nguo za watoto. Hapa niko sawa, hata kama nikiamua kucheza naweza nikacheza, lakini wewe mwingine ukijiangalia kinguo kimeshika makalio, kitembea vimakalio vinaenda pata pata, hiyo ni vimakalio vyako, lakini vaa nguo ya kusitiri unapokuja kwa watu, haswa msibani, vaa nguo ya kusitiri. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja msibani, vaa nguo ya nini? Ya kusitiri. Sio na vaa nguo ambayo imekushika, yani unajiuliza huyu ametoka wapi?
Anaenda kubara.
Ametoka wapi?
Anaenda kubara.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Msibani ni mahali pa kuja kutafakari upya, kutafakari kwamba yule ambaye yuko pale kwenye jeneza angekuwa mimi, ingekuwaje maisha yangu? Lakini leo msibani ni mahali pa kuja kutembea na kuuza sura. Leo msibani unakuja na vaa vizuri vizuri. Msibani unakuja unajipodoa msibani. Msibani unapaka mpaka sijui makeup nini pesa msibani. Ana hicho kitu hakipo. Tunajua zamani msibani walikuja wanajitandia, walikuja na huzuni, mioyo yao ikielekea kwenye hayo. Ila leo msibani ni mahali pa kuja kutafuta wachumba. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Leo msibani ni mahali pa kutafuta wachumba, lakini msibani palikuwa ni mahali pa wewe kufikiria maisha yako yanakuwaje. Na nimeshaona mu vijana tu wanapaka mapombe kwenye gari zao. Sasa unapokuwa narudi ukipata ajali unasemaje? Ndugu zangu wapendwa, lazima vijana tujiulize sana. Hili nilikusudia nikasema, kwa nini vijana yanatukuta wengi ni vijana? Kwa nini mengi yanatukuta ni vijana? Kuna shida gani?
Huruma.
Kuna shida gani vijana? Vijana tuna dhambi nyingi, ndio maana vijana tuna makosa mengi, ndio maana wewe leta jirani yako anayefanana, unamwonaje jirani yako anavyofanana? Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tuambizane kwanza, tugeuke, tuache kwanza njia mbaya. Mimi nishaongea hivi, Biblia inayosoma mimi, Mungu alipotaka kuleta mageuzi alitaka watu watubu kwanza.
Amen. Amen.
Hatuwezi tukawa vizuri, tunategemea tutapona Marekani huku, tutaacha kufa kwa ajali, tutaacha. Zaburi ya 91 anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi, huyo ndio Mungu atakayemlinda. Sasa wewe unaketi mahali pasiri pa ulevi, pa uzinzi, sasa Mungu gani atakulinda? Mungu anatulinda tukiwa tuna haki fulani, lakini leo vijana wengi unakuta na wadogo zetu wengine. Mimi mnayeniona hapa, mjebe angalieni hata kutembea. Nilikuwa tu jamaa fulani wa wako sana. Kuna watu fulani wananijua hapa, nilikuwa naenda kwenye steti zao kwenda kutongoza mabinti. Kuna watu hapa nimeshaona wananifahamu vizuri. Nilikwenda huko kwenda kutongoza mabinti, lakini leo nataka nikwambie maisha ya dhambi niliyoyaishi yalinisababishia hatari. Mamangu pale ananifahamu vizuri. Mamangu pale ananifahamu vizuri, maisha niliyokuwa naishi yote yaliyonikuta anayafahamu vizuri, kwa anaweza kashuhudia. Sijui anaweza kuongea lolote, mpe microphone yule mama pale. Ama mama ongea lolote, shuhudia lolote kwa ajili yangu, mpe microphone yule mama pale. Nisikie ushuhuda huyu mama ananifahamu sana huyu. Wewe hapa ananifahamu sana, ongea lolote tu ili muweze kusikia. Amen.
Kweli huyo kijana mimi namjua sana.
Ndio.
Ndio alikuwa kabisa. Kwanza mimi nashangaa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu namuona ameshaanza kuongea mambo ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen, amen. Mama anasema kwamba huyu kijana anamfahamu sana, na kama anamfahamu sana, leo anashangaa, anaanza kuongea mambo ya Mungu, na sio yeye tu, hata mabinti wengine hapa nikiwakazia macho najua nishawahi zini naye. Lakini nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee kwamba tujitahidi kubadilika, kunawezekana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kubadilika inawezekana, na kama kubadilika inawezekana, mimi kwangu iliwezekana. Kwa nini kwako isiwezekane? Kwangu mimi iliwezekana. Mimi unaniona hapa. Mimi unaniona hapa iliwezekana. Kwangu mimi iliwezekana, kwangu iliwezekana. Kwa nini kwako isiwezekane? Kwa nini kwako isiwezekane? Mimi unaniona hapa, nilikuwa ninazungumza mpaka nywele tafikiri kadende. Mimi unaniona hapa. Lakini kwa nini nimebadilika? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea wokovu, wokovu ambao unatusaidia sana.
Wokovu ambao hutubadilisha hata katika namna. Unajua wokovu ukiingia ndani ya moyo, ukiingia ndani ya moyo, wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu ambacho kikiingia ndani ya moyo kinaanza kusumbua mwili wako nao pia kubadilika. Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaanza kusumbua mwili kubadilika. Mimi nilikuwa na zini utafikiri mbwa mimi. Nilikuwa na zini sana wapendwa, lakini kama mpaka leo tumebadilika, tunaanza kusema Mungu ni mwema. Na wengi ningekufa mimi, nawaambia nisingefikisha mwaka 2020 bila kufa. Nilipata ajali 4 mfululizo kutoka 2018 mpaka 2019. Nilipoamua kuokoka mpaka leo, ajali zote zinazokuta hazina nguvu ya kuniondoa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee kwamba vijana wengi kwa nini tunakufa? Hiyo ndio pointi yangu kubwa mimi. Vijana wengi kwa nini tunakufa? Shetani hatuonei. Tuko na wazee huku, wazee wanapokufa wanakufa kwa sababu ya umri umeenda, ila vijana ajali, risasi, nini. Kwa nini haya yote yanatukuta? Tuna machokozi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubadilika inawezekana. Naongea kwa habari ya uwezekano wa kubadilika kabisa, kubadilisha moyo wako, kubadilisha maneno yako, kubadilisha muonekano wako. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye uko mahali hapa, ungetamani Mungu akutendee jambo lolote kwenye maisha yako, ungetamani Mungu akubadilishe, tunakuja tukuombe sana, tukwambie kubadilika inawezekana.
Badilika. Amen.
Kaa hapo mahali ulipo, jishike kwenye moyo wako. Wakati tunakaribia kuomba, mimi kwangu inawezekana nikabadilika, na wewe kwako inawezekana. Nilikuwa navaa suruali
Anasema
wazi, lakini leo hii mimi ni huyu hapa unayeniona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anatupenda na Mungu ni wa yote, lakini ukitaka kuepusha madhara kwenye maisha yako inabidi uache kwanza njia mbaya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Haleluya.
Basi yeyote ambaye utataka tuombe pamoja, kama ni ulipo, ili tuweze kuomba, na kama una lolote lile ambalo utatamani kuongea na sisi, utatufuata, tupo mahali hapa, tutaweza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sawa, karibu tuombe wakati tunakwenda kuhitimisha. Baba, ni katika jina la Yesu, na mgonjwa yote uliye popote, jishike tu mahali unapougua wakati tunakwenda kukuombea. Shika tu mahali unapougua kwa imani, twende tukuombea. Na kama kuna dhambi yoyote inayokusumbua wewe, jishike tu hapo kwa imani, na Mungu atakayetuamini anaweza kukutendea. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tunasema asante kwa neema yako. Bwana, tunasema asante kwa wakati tena mzuri ambao Bwana umekupendeza sisi kuwepo mahali hapa. Bwana, tunawakabidhi watu wako hao kwenye vitanga na mikono yako. E Bwana, wote ambao walikusikiliza, Jehova Mungu aliye hai, tunaomba Bwana uwezo wako, tunaomba Bwana nguvu zako, uwezekano wako Bwana kubadilisha watu wako. E Bwana, uweze kuonekana, e Bwana, uweze kutokea kwa jina lako takatifu. Kwa jina lako takatifu Bwana. E Bwana Mungu aliye hai, Bwana ukadhirike, Bwana ukadhirike, saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Bwana, maisha ya dhambi Bwana tunayoishi. E Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, uwezo wako Bwana, tunasihi Jehova, tunasihi Jehova, tunasihi Jehova, nguvu zako Bwana. E Bwana ukadhirike na kuonekana Bwana na kutawala kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Tawala Baba, tawala Baba, safisha watu wako, safisha watu wako, safisha watu wako kwa jina lako Baba, kwa jina lako Baba Yesu Kristo aliye hai. Bwana uliyebadilisha, Bwana uliyebadilisha kwa uwezo wako mkubwa, kwa uwezo wako mkubwa, badilisha watu wako hawa, badilisha watu wako hawa, badilisha watu wako hawa. E Bwana inawezekana, e Bwana inawezekana, e Bwana inawezekana, kama ulivyoweza kwangu, kama ulivyoweza kwangu. E Bwana uliye hai, tunajua Bwana unaweza, tunajua Bwana unaweza, tunajua Bwana unaweza, kwa jina lako Bwana, kwa jina lako Bwana, kwa kazi yako kubwa msalabani, kwa ajili ya Mungu. Asante Bwana kwa pendo lako, asante Bwana kwa neema yako. Yesu, Yesu sifiwe Bwana, kwa pendo lako na baraka hii, kwa neema hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa ajili yako. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tunatakia neema nyingi mtakapokuwa mnarudi, lakini kama una lolote na unasikia aibu ya kuja kutuona hapa, basi tutakuwepo na utamuona mtumishi hapa ama utaniona mimi na tutaongea. Na kwa vijana ambao pia mnaishi maisha ya kuangalia video za ngono, vijana wa kiume na wa kike, nataka niwaambie kwamba bado inawezekana.
Barikiwa baba. Nataka nikwambie kwamba uwezekano wote uliopo, Mungu ni mwema sana, na kama Mungu alivyotubadilisha sisi, na wewe pia inawezekana sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaja, tutaongea na tutakupa mbinu. Najua vijana wengi mko hapa mnaniangalia, ila fashion usiku ni kuangalia video za ngono. Kwa hiyo hilo nataka nikwambie kwamba ni pepo inaloliendesha hilo swala. Nataka nikwambie inawezekana kuacha na inawezekana kubadilika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Piga kelele, sema amen.